Dada wa star wa muziki wa Bongo Flava Esma Platnumz amechapisha taarifa kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akionekana kukerwa na baadhi ya maharusi ambao wamekuwa wakioana sana na kuweza kumpa kadi za mwaliko, alafu baada ya muda mfupi wanafikia hatua ya kuweza kuchukua maamuzi ya kuachana, yani kabla hata zile gharama ambazo wao walizitumia katika mchakato wa utoaji wa kadi na mambo mengine, yani watu hawajasahau maumivu yake. Kupitia kwenye Insta story ya mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Esma Khan, Esma Dangote, Esma Platnumz anasema, maharusi mtatuua hapa, nina kadi 15 zote mwezi mmoja, napiga mahesabu mchango, nguo kwa designer ziwe 15, makeup, nywele, gele, viatu na bado sijatunza, na maji hamna, umeme hamna, alafu mnakaa miezi mnaacha, anasema mnaacha yani hasara zote mlizonitia, au nisiende zote tu, mnaonaje? Huu ni ujumbe wa dada wa star wa muziki wa Bongo Flava Esma Platnumz akionekana kukerwa na baadhi ya wanandoa ambao wanampa mwaliko alafu yani mwezi mmoja tu wameachana. Sasa baadhi ya watu baada ya kuona huu ujumbe wa Esma Khan akiuchapisha kwenye mtandao wake wa Instagram, wamekuja juu zaidi na kumuuliza, mbona wewe Esma ndoa yako na Msizo mlikaa wiki mbili tu mkaachana na ukawatia hasara watu wengine ambao walikuchangia na kuweza kufikia hatua ya kuweza kuona kama eneo hilo. So kuna baadhi ya watu wameonekana kumind kweli kweli. Esma Khan anasema ila michango ya harusi bana, by the way ingepigwa tu marufuku. Mtu kwenye harusi yako unaalika watu kwa kadi ya 10,000 ili usisumbue watu, wao wanakuijia na kadi za 70,000 single, na maisha mengine yanakuwa kama yanaendelea. So kuna baadhi ya wadau wameonekana kukasirishwa na sehemu ya ujumbe ambao ameuandika Esma Khan akionekana kutupa vijembe kwenda kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wamemwalika. So watu wengine wanasema, wewe mbona ya kwako walichanga na wakaja na baada ya miezi miwili tu mkaachana. Makasirikolization hayo ambayo yanaonekana kuweza kwenda kwa Esma Platnumz kutokana na ujumbe ambao yeye alikuwa ameuchapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, ameonekana kutopendezwa kabisa na ujumbe huu na ni dongo ambalo anaelekeza kwenda kwa watu wote ambao wanaonekana wameolewa au wale ambao wako kwenye mpango wa kuoa na hawana mpango wa kuweza kukaa pamoja kwa muda mrefu. So wanakaa kwa muda mchache and by then wanakuja kuachana na mambo mengine yanaonekana kuweza kuzungumzwa. So au asiende, Esma na maamuzi mawili, kutokuchanga kabisa, asiende kwa sababu anaogopa kutiwa hasara na baadhi ya watu ambao wanamwalika kwenye ndoa alafu wanakaa mwezi mmoja wanafikia maamuzi ya kuweza kuachana, jamani, kama ambavyo inaonekana kwenye sehemu ya kile ambacho amekizungumza. Una maoni gani? Unakubaliana na Esma kwamba sio poa yani kuchanga harusi ambayo mtu mmekaa mwezi mmoja mmeachana, yani kabla hata hujasahau gharama ambazo ulizitumia kwenye kuchangia, si kadi ya harusi, si nguo za harusi na mambo mengine, alafu watu tayari wanakuwa wameachana? Maoni yako please hapo chini, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.